Haya mtazamaji, karibu sana kwa mara nyingine tena, tuendelee mbele. Huu ni mwendelezo wa tamthilia My Desire, na sasa basi tumefika kwenye episode ya 5, season ya pili. Jina langu mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Ni matumaini yangu basi hujambo popote pale ulipo. Karibu sana mtazamaji uweze kuipata burudani hii, burudani ya aina yake. Hakika tamthilia ya My Desire hivi sasa imekolea kweli kweli, raha tupu. Kila unachokiona basi unatamani kujua nini ambacho kitaendelea mbele. Na hivi sasa basi tunaona Dao Mingzhi akiwa katika hali ya ajabu kidogo. Kijana amekata kauli, amepotea kabisa kiajabu ajabu tu, hospitali haonekani. Sasa rafiki zake wanamtafuta, tayari wanayo taarifa kwamba alipata ajali. Hii kidogo imewashitua kweli kweli. Sasa hospitali wanasema hawajaona mtu kama huyo. Kijana anaambaamba, hajui anakoelekea, lakini mbaya kabisa yuko na stranger, yuko na mwanadada mmoja ambaye ndio alimsababishia ile ajali. Binti jina lake anaitwa Yesa. Sasa swali ni moja tu, familia yake itawezaje kukutana naye tena? Na itakuwaje ikiwa mama yake mzazi ambaye tunajua jinsi alivyokataa mara nyingi sana huyo binti asiende na kijana wake, tukiwa tunamzungumzia Shankai. Sasa baada ya kusafiri tu kwenda vacation kidogo, binti anamsababishia kijana yote haya. Maana yake ni kwamba destiny yao ina ukakasi mwingi sana. Ile siku ambayo alitakiwa kwenda kumvalisha pete yanatokea kutokea. Lakini mimi nina swali, itakuwaje basi kama kijana akitokea kumpenda yule aliyemsababishia ajali? Nini kitatokea? Karibu sana kwenye season hii ya pili, ni love story ya aina yake. Tupo kwenye chapter hii ya aina yake mtazamaji, ndani yake imejaa msisimko wa kipekee. Binti Yesa ni mrembo kwelikweli.
我觉得你不要再
Huyu jamaa anaitwa Luni, ndio ambaye basi humsaidia mzazi wa huyu binti katika kusimamia miradi yake mbalimbali.
把他自己。
Wakati walipokuwa wakitazama tazama dirishani, walimuona kijana sasa amesimama pale dirishani akishangaa shangaa. Tangu usiku wa jana yake kijana yuko pale pale.
就这死样子！
Hebu angalia jinsi alivyo na tabia za ajabu.
嘿，哦，你们这些人哦，
Hivi huyu ana matatizo gani huyu? Basi yule mzee Luni yule anasema yeye hatajihangaisha. Lakini kijana bado anajaribu kutafakari yeye ni nani. Anajitafuta kwa kila njia ili apate kujua yeye ni nani. Anaitafuta identity yake kwa kila namna. Bado hajaelewa ni nini ambacho kimetokea. Anajiona akiwa ameumia, lakini hatujamsikia akizungumza chochote. Hatuoni akipata memory yoyote ile ya mtu anayemjua ama hata mpenzi wake. Lakini ni kama anajisikitikia hivi. Ni nini kinaendelea katika akili yako Dao Mingzhi? Zungumza basi tupate kuelewa. Sasa anashangaa mbona amefunga kichwani. Akaanza sasa kufungua, anataka kuona ni nini kinachoendelea pale. Nini kinachoendelea kwenye kichwa changu? Mbona kama wamenifunga hapa? Taratibu kijana akaanza kufungua. Anafungua jeraha ambalo madaktari walimfunga kule hospitali. Tunaona ilikuwa ni michubuko fulani ya kawaida tu.
我知道你
Sasa kidogo binti akasogea mpaka mlangoni. Najua kwamba tayari umekwisha amka.
和我跟
Nimekuletea maua, lakini pia naomba basi utoke ili upate breakfast yako.
总该吃点东西吧。
Inabidi ule kitu.
那我把早餐端过来给你吃好不好？
Basi niruhusu nikuletee breakfast yako hapa.
不出声就是默许喽。好，我去拿。
Basi kimya chako na imani kitakuwa kinamaanisha ni sawa. Ngoja nikakuletee. Binti naye kwa wenge lile kaenda kajigonga huko kwenye viti. Sasa anapambana, anataka kuhakikisha kijana atapata breakfast.
早餐来了。
Binti aliporudi akasema breakfast iko hapa.
那我放在这，我
Basi nitakuachia breakfast hapa Alafu mimi nitatoka.
不 会偷看。
Baadaye nitakuja kuchukua vyombo.
我放了。
Haya, naviacha hapa.
Basi binti anakwenda akitamani kuona kijana akitoka nje ili kusudi basi aende kula angalau ile breakfast aliyomtengea. Na hiyo basi inamfanya ajisikie vibaya sana mpaka imefika majira ya saa 6 mchana, kijana yuko ndani tu hakula chochote. Kumbuka tangu apate ile ajali hajawahi kuweka kitu chochote tumboni. Hii kidogo imemfanya binti kujisikia vibaya sana. Anashindwa kuelewa ni nini kinachoendelea katika maisha ya kijana huyu. Ilhali basi kijana anahitaji kupata breakfast, anahitaji kula chochote, lakini tangu amekutana, tangu ajali ilipotokea hajawahi kula chochote. Kijana akaanza kujiuliza mwenyewe, mimi ni nani?
知道我是谁，那又怎样？
Basi binti akaanza kusema, ikiwa unataka kunijua mimi jina langu naitwa Yesa.
我看
Mimi naishi mbali sana na kazi yangu ni kuchora.
被我好朋友
Kazi yangu huwa nachora ndio najipatia kipato.
知道名字、身份，
Kwa hivyo basi natamani nikujue na wewe.
那又怎样？
Angalau niweze kujua unakotokea, maisha yako na mambo mengi tu, kwa sababu mimi binafsi bado pia najitafuta.
还是不知道我的什么来，
Kwa hiyo maisha yangu sio kwamba ni mazuri sana. Unajua riski inakuja na kuondoka.
到处流浪，
Kwa hivyo basi wewe uko hapa ni kama mgeni, lakini sijui sasa wewe ni nani, sijui unatokea wapi.
一边一边
Asema mimi kila wakati naposafiri nikiwa nafanya utafiti wa hapa na pale.
慢慢知道自己是谁了。
Basi binti akiendelea kumsimulia huko na kumuelezea mambo yake,
虽然你现在
anasikia anauliza, sasa wewe ni nani?
是
Labda pengine hii inaweza ikawa ndio nafasi yako ya kuweza kukumbuka wewe ni nani, tukiweza kuongea japo kidogo.
机会吧。
Kijana akaanza kutazama yuko wapi, anatazama huku na huku, anatazama huku na huku akitamani kujua ni wapi alipo. Wakati anajitafuta namna ile, basi kijana akaona picha moja ambayo basi iko ukutani, ni kama vile
喂，你怎么了？
ni mtu amegeuka. Sasa wakati binti anaendelea kuongea, kijana akapiga kelele, sitaki kelele, ondoka. Alienda kuvunja vunja ile picha pale ukutani. Ni nini kinaendelea hapa? Nifungulie mlango.
我走，
Basi haraka sana yule binti akasema, sawa, usije ukajidhuru tafadhali, ngoja nifungue mlango, au ngoja mimi niondoke niende mbali basi.
我走就。
Hii kidogo ilimshangaza sana binti huyu. Mbona ghafla jamaa amebadilika? Hasira hizo alizonazo ni hasira za nini? Maana yake sasa ameivamia picha ukutani, na kidogo basi kile ambacho amefanya kinahatarisha hata uhai wake pia. Hatujui anaweza kufanya kitu gani. Lakini wakati huo maskini Shankai yupo katika hali ya sintofahamu na anaangalia ile moment waliokuwa nayo wakati kijana akijaribu kumfanya awe happy.
小姐，我把我的
Sasa anagundua kwamba basi amempoteza mtu anayempenda sana. Maana yake hajui ni kitu gani kilichompata, lakini zaidi sana hajui ni wapi kijana aliko. Kwa hivyo amebaki na simanzi, anatamani kuelewa nini kitakachoendelea, nini kitafuata. Basi ameshika balloon moja, anasema Dao Mingshi, sasa nikishika hii balloon na assume kwamba nimekushika wewe. Umeona sasa? Kidogo akasikia huko mlangoni, Shankai, hebu niruhusu niingie.
杉菜，因为这样就，
We Shankai, unafanya nini huko ndani peke yako?
杉菜，你不要开，杉菜开门啊！
Hebu fungua mlango bwana. Mizo yuko hapa pia. Oya, mbona mnapiga kelele?
我要回去睡了。
Mimi natoka nje kidogo.
什么事你还会？
Oya mwanangu, unajua hamna muda hata wa kupumzika. Wewe unataka kulala ili iweje?
是 我错吗？
Kwa hiyo ni makosa yangu au?
可是
Ninajua kila mtu ana wasiwasi jamani. Lakini kwani kuna tatizo gani? Mbona tunagombana wenyewe kwa wenyewe?
我做错了吗？难道我们只会看杉菜折磨自己，看不下去就去睡觉？
你一定要这么激动吗？
我有吗？
冷静一点，你们两个。
出去吧，有画面。
Wakati wanabishana bishana pale wakasema, au jamani tutokeni nje kidogo tutembee tembee. Basi yakafanyika maamuzi pale. Haya, huyu anasema jamani, mimi ninahuzunika sana, yani kwa sababu mambo yameenda vizuri, najitahidi niangalie mpaka mwisho, nifike mwisho kabisa. Unaitwa Salala Homan, kitu kama hicho.
看是。
Haya, sasa ukiandika jina mtazamaji, andika hata jina vizuri tuweze kulisoma.
你这样，
Wewe mwenyewe unaweza ukasikia message yako usielewe ni wewe.
难道我们只会看杉菜折磨自己？
Wakati tumerejea hapa ni ule ugomvi wao kabla hawajaamua kwamba watatoka kidogo.
冷静一点，你们两个。
Jamani, hebu tulieni kidogo. Nyi wawili mnabishana nini?
出去吧，有画面说清楚。
Jamani, wameanza kuenjoy, anamsahau tena mpenzi wake. Inauma sana. Unaitwa Mwajuma, unatokea Moshi. Message ikiandikwa hivi basi inakuwa vizuri kweli. Kwa hiyo Mwajuma awe mfano jamani. Message ikiandikwa hivi unajua huyu ni fulani, anatokea sehemu fulani. Japokuwa Moshi ni kubwa ile. Kuna Moshi Majengo, kuna Moshi Kiboroloni, Moshi Pasua, Moshi Same, Moshi wapi?
快崩溃，冷静一点。
Haya basi ndio hivyo.
我不想啊，你跟我
Haya basi wakaenda nje wakaanza kujadiliana. Sasa jamani, tunafanya vipi?
事情我们能帮忙？
Inaonekana Shankai hali yake ilivyo amesha panic. Sasa tunamsaidiaje huyu mtu? Mama yake akija kujua itakuwa shida.
这是我们第一次遭遇到劫，
Unajua hii ndio mara ya kwanza tunakutana na tatizo kama hili.
是 第一次
Halafu inaonekana ni kama ni tatizo ambalo hatuwezi hata kulifanyia kazi.
是 个普通人。
Yaani si kitu cha kawaida kabisa kuwahi kutokea. Halafu ni kitu ambacho kinatokea baada tu ya sisi kugraduate. Sasa hapa maana yake tunaishiishije sasa?
讨 厌的话，
Ama urafiki wetu utaendaendaje sasa namna hii?
西 班牙就地解散算了。
Hii kidogo hata mimi pia inanipa mashaka ujue.
难道你要再找三个？
Kwa hiyo maana yake nini sasa? Au tufanyeje? Wakaanza kujadiliana.
不能叫做 F4。
Hivi kweli tutaitwa tena Flower 4 kama zamani?
4
Labda tuitwe S4, Spanish 4.
休想啊！
Wewe mjinga, acha ujinga wako wewe. Haya, mimi sitawaachilia hivi hivi jamani. Inabidi tujipange sana.
决 定解散，还是
Haya, basi wakati huu wakakubaliana kwamba watashirikiana mpaka pale watakapoona wameweza kufanikiwa.
帮助成员去喝杯。
Jamani, mtaniheshimu kidogo kwa mimi kwenda, mtaniheshimisha kidogo kwa mimi kwenda kuwanunulia kinywaji.
等一下，
Mizuo pamoja na Lei walikuwa wamebishana kidogo. Kwa hiyo basi Semeni akawaambia ngoja nikawanunulie kinywaji.
有一件事我想跟你们，
Unajua mimi sijisikii kufanya chochote yani. Natamani kukaa sehemu fulani hivi pametulia, akili yangu iweze kukaa sawa.
就是以
Lakini kwani shida nini? Ah, unajua bana, maisha yana change bana. Kuna wakati tu unakuwa ujisikii kujichanganya changanya sana. Mchizi aliongea namna hiyo, basi ikawa ndio namna hiyo. Basi kijana kutokana na kile alichokifanya pale, kugonga ule mkono wake, kupiga ngumi kioo kile, damu zinaanza kuvuja mkononi. Unaweza kuona jinsi ambavyo basi anajaribu kutafakari. Wakati huu anajitafuta kwelikweli katika memory yake. Amesimama muda mrefu akiwa ameduaa tu, anajaribu kufikiria yeye ni nani. Kumbukumbu zake zimepotea kabisa, haelewi afanyeje. Haya, hawa bado wanaendelea basi kupambana kumtafuta. Wako happy, manake wakiwaga pamoja hivi muda wote wanakuaga wako happy tu.
山太不见了。
Oya nyie, Shankai haonekani. Basi unaweza kuona mtazamaji, bibie huyu akiwa amesimama pale alijaribu kutafakari, kwani kijana aliona kitu gani? Sasa anashindwa kuelewa. Pana picha moja ambayo yeye ameichora, maana yake yeye ni mchoraji, ameshajitambulisha namna hiyo. Kuna picha ambayo aliichora ni kama binti ambaye amesimama mahala fulani akiwa amevaa rangi ya t-shirt ile ile ambayo mara ya mwisho Shankai alikuwa ameivaa. Sasa akashangazwa, mbona huyu mtu alivunja kioo cha ile picha, na kwenye ile picha kunaonekana kumebaki damdamu fulani. Na wakati huo Shankai, ni ukweli, siku hiyo alikuwa naye kavaa t-shirt ya rangi hiyo hiyo. Unaweza kuona hii ndio inaitwa Destiny, mtazamaji. Mchoraji alichora picha zamani, hajui hata huyu ni nani, wala hakuwahi kuona huyo mtu, labda pengine ndo akaichora. Lakini ni nini ambacho kilimsababisha kusukuma kuichora picha yenye rangi na namna hiyo? Yote haya basi mtazamaji, yanabaki kuwa ni maswali yasiyokuwa na majibu. Kijana alienda kusimama mahala pa juu kabisa, anajaribu kutazama mbali kule akitafakari. Umeona kazi hiyo, anajaribu kujitafuta, anajaribu kuileta kumbukumbu yake tena kwa mara nyingine tena ili aweze kutambua mimi ni nani. Binti naye sasa anajiuliza maswali mengi sana. Mimi ndo nimesababisha au Ni nini hiki ambacho kimetokea kwenye maisha yangu? Mbona sielewi mshikaji wangu yuko wapi? Hebu fikiria, mko katika nchi ya ugenini. Hamna siku nyingi katika zile siku ambazo mko katika ile nchi, hata wiki tu haijafika. Wiki tu haijafika. Halafu yanatokea kama mambo kama hayo. Bila shaka hata kama ingalikuwa ni wewe, basi ungekuwa katika hali ya sintofahamu. Oya Mizo, vipi umemwona?
你往那边。我们
Hapana, hebu twende huku. Hapana, twendeni upande huu mwingine. Lei akaamua haende upande huu, wale wakaenda upande ule. Wakati Lei anakatiza pale, akawa amemwona binti anatokea kwa mbali kule. Sasa sijui kwa nini Lei hajawaambia washikaji zake, oya huyu huku. Wale wako busy wanakimbia upande ule. Kumbe Lei tayari kashamuona binti.
你要带我去哪？累，放开我啦！你要带我去哪？
Basi binti hataki kuchanganyana na mtu yeyote.
我啦！
Sasa unaona anavyomletea jamaa noma.
要 找阿四吗？
Achana na mimi. Sasa akamwambia vipi unamtafuta Dao Mingshi? Akamwambia kwani Dao Mingshi yuko hapa? Akamwambia mimi sijui.
我只知道他迷路了。
Mimi ninachojua ni kwamba amepotea.
你想念阿四，
Umemmisi Dao Mingshi, si ndio eh? Na mimi najua atakuwa na yeye amekumisi sana. Unatamani kumuona Dao Mingshi?
所以不是你找不到阿四，
Wala sio kwamba huwezi kumuona Dao Mingshi.
找不到你，
Ni kwamba Dao Mingshi yeye ndo anashindwa labda pengine kukupata. Hajui tena ulipo.
迷路了，
Dao Mingshi amepotea.
回不了家了。
Kuna uwezekano pia pengine hajui njia ya kurudi nyumbani. Basi akamgeuza binti ili kusudi aangalie mji ule. Ni mji ambao ni mkubwa sana. Ukienda katika mji wa ugenini unaona majengo mengi. Ni ngumu sasa kujua hata kama ulipotazana na mtu atakuwa amekatisha kona gani. Kwa hiyo binti amebaki tu hapo, hajui afanyeje.
也许没有太阳跟月
Unaona jinsi hapa palivyo. Ni sehemu ambapo pana makazi ya watu wengi sana. Ni kama vile unavyoziona nyota katika anga.
声音，
Lakini ninachojua ni kwamba sauti yako tu inaweza kumfanya ajue njia ya kurudi nyumbani. Unanisikia lakini Shankai? Kwa hiyo ukiweza, hebu piga kelele hapa umuite. Akamwambia unaona?
你吗？
Nina uhakika Dao Mingshi atakuwa pale. Jamaa huyu naye ana imani huyu.
如果你再，
Akamwambia kwa hiyo ukimuita atakuja tu.
就算他回过头来，又怎么能看？
La sivyo, basi ninachojua ni kwamba utampoteza. Lakini wewe ukiweza kupiga kelele ukamuita atakuja.
道明寺，
Kwa hiyo binti akaanza kuita taratibu.
道明
Yoende inakuwa kama ina bounce bounce namna fulani. Kijana akiwa amesimama hapo, ajabu sana akawa ni kama anaisikia sauti ile lakini kwa mbali sana. Sasa swali ni je, baada ya kufanya kitendo hiko cha kuitaita design hiyo, je, ni kweli bibie anavyojitahidi vile kijana atasikia au anajitahidi kufanya kitu kisicho leta maana yoyote? Ilipofika mijira fulani yale ya jioni jioni kabisa, ile sunset ile, basi binti alisogea tena. Yule binti yule anaitwa Yesa yule akasogea tena kwa ajili ya kujaribu kumshawishi jamaa kama ataweza kumsikiliza wapate kuongea tena. Kwanza alichofanya alienda akakemia ile nyota anayeita hai Yesha. Kijana alimtazama hivi lakini hasemi chochote.
寺，叶莎
Akamwambia ndio hivyo, ile nyota ni nyota ya matumaini inaitwa Yesha. Kila inapotokea basi ujue pana kitu kizuri sana kitakuja baadaye na hakuna kitakachojificha.
常常给我心情，
Popote napokuwa katika hali ambayo sio nzuri, basi nikiitazama tu ile ikijitokeza tu,
就算今天晚上
basi mambo yanakuwa mazuri. Kama haijajitokeza siku hiyo, basi itajitokeza siku nyingine.
天
Kama haijajitokeza siku nyingine, itajitokeza kesho yake, au baada ya siku ya kesho yake, au siku ya kesho yake na kesho yake tena. Akajaribu kumfanya jamaa aelewe.
发
Akamwambia wakati ambapo nilipojua kuhusiana na nyota hii, nilijua kwamba basi nyota hii inanitakia mema, ni nyota nzuri, nyota yenye mvuto.
等待也是星 星
Mara zote nimekuwa nikitafuta jinsi gani ambavyo maisha yangu yataweza basi kubadilika.
要承受好久
Napambana, nafanya kazi na nyota hii inaongea na mimi.
当时候
Kwa hiyo wewe kuwa tu na subra, endelea tu kusubiri.
等待
Ninajua ya kwamba patatokea tu ufumbuzi wa kila kitu, na mimi pia nimekuwa nikipata ufumbuzi wa mambo mengi kwa kadiri siku zinavyozidi kusogea.
许多望的
Kwa hiyo basi usitie shaka lolote, umesikia bana? Usitie shaka lolote.
错过了
Anamwambia sasa nafikiri kuna vitu vingi katika maisha yangu pia hata mimi pia nimevimiss.
Sasa anazungumza lugha fulani ambayo inakuwa ni kiburudisho katika masikio ya kijana. Akamwambia, sikiliza nikwambie, ninaamini hata wewe pia kuna baadhi ya vitu umevimisi sana.
好的事，
Labda pengine umemisi chakula unachokipenda.
嗯，
Halafu anafanya kama basi anasikia ile harufu ya kile chakula.
都煮了什
Anasema sijui ni chakula gani hicho unachokipenda. Natumai basi Luni atakuwa ametupikia tayari.
么？错过，
Sitaki kukosa chakula chake. Sasa basi mimi sitakusumbua.
继续错过，
Acha nikuache hapa usije ukapitwa na chochote. Halafu anamwaga bye bye. Basi kijana yuko pale anaendelea kutazama tu, hasemi chochote. Anatazama tu juu angani akitazama ile nyota, na binti yule huwa anakuja anazungumza naye, na kisha akishazungumza naye anaondoka zake. Hii imekuwa ndio kama utaratibu wa binti huyo kufanya hivi mara kwa mara. Anakuja anazungumza naye, licha ya kwamba kijana haongei chochote, basi huwa anamwacha. Ikafika ile mida ya baadaye kabisa, giza lilikuwa limeshaingia kabisa, akaenda kuchungulia ikiwa basi jamaa atakuja kula. Na alipokuwa anazungumza pale, kumbuka asubuhi alimpa breakfast, kijana hakula ile breakfast.
可以开动。
Sasa ni mida ya jioni, amerudi tena, wakaanza kuambia na amerejea. Mezani palikuwa na vyakula vingi vizuri.
来啊，一起。
Binti akamwambia njoo basi tule, njoo tule pamoja,
吃饭了。
njoo tule. Sasa unajua hao wanazungumza Kiingereza. Shida inakuja huyu jamaa yeye hasikii ile lugha vizuri, lakini wakati huo pia alikuwa ni kama kizungu tunasema he feels like yani amepotezwa, yani kama vile amepotea, hajui aliko, yani hajitambui tena. Sijui tusemeje. He feels lost, ni kama anajisikia yani ni kama mtu ambaye haelewi tena afanyeje. Unaona, yani kama ile njia fulani unakuwa, yani kama hali fulani inayomkuta mtu, yani hujui ufanyeje.
想事情，
Sasa yuko mezani hasemi chochote, chakula hali. Huyo mzee anaitwa Luni akaanza kujichekelesha hapo. Inaonekana kabisa huyo anawaza sana.
这些菜都蛮，
Aya, kula chakula ni kizuri sana.
尽管动手。
Usione aibu, kula bana, kula kijana. Kijana akawaangalia, sijui sasa anatunga sheria gani. Binti naye anakuaga anaogopa sana, ni kama vile anahisi kijana anaweza akafanya chochote.
吃一点。
Kula, chukua hii hapa, chukua, tumia hii, kula. Sasa akimpa uma vile, jamaa anakuwa anasikia kama, yani anahisi kama hao wanataka kumdhuru au wanataka kumfanyaje, mbona kama wanamlazimisha lazimisha, wanamuonesha vitu vyenye ncha ncha. Kwa hiyo ile kidogo kama ikawa inamsumbua akili. Haya mtazamaji, tutakutana kwenye episode inayofuata. Kumbuka tu kwamba bado chuma linaendelea, na sasa itakayokuja ni episode ya 6 ya season hii ya pili. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na kuomba katika vyote mtazamaji, hakikisha una subscribe, unabofya kengele kama haujawahi kusubscribe katika channel hii, lakini na kuomba pia jiunge na channel yangu mpya ya YouTube ambayo nimeweka link yake katika sehemu ya comment hapo chini. Utaona nimeandika subscribe YouTube channel yangu mpya, alafu linki iko kwa mbele. Ukifungua hiyo linki itakufungulia page mpya ya YouTube ambayo basi ni channel yangu mimi. Ukifungua naomba subscribe hapo katika channel hiyo mpya na kisha bofya na kengele pia. Mtazamaji asante, tutaelekea mbele katika episode inayofuata.